Asante sana. Kwa majina naitwa Boni ama aka Seme Udseme, mwanaharakati shupavu, Bunge la Mwananchi Jeevanjee, MC mtarajiwa Iriaini Ward. Mimi naitwa Iriaini Star. Mimi naenda kwa mada direct kuhusu hii maneno ya June 25th. Vijana wenzangu, nimewaita mara ngapi? Tafadhali, tafadhali. As we agitate for reforms, as we agitate for good governance, as we agitate for any good thing in this country, let be do it within the parameters of the law. Hii hype ya social media isifanye tuchome nchi. Hii June 25, I'm even confused. Is it a protest? Is it a vigil? Is it a demonstration? Is it a picketing day? Is it a memorial? Commercial activists wameichukulia kwamba sasa hii ni cash cow. Ya kwamba kitu kifanyika pap, kazi yao ni kuita vijana kwa barabara. Yaani wameleta hii kitu kufanya nchi ikuwe ni kama there's no working government, ni kama nchi yetu ni kama Haiti. In fact, we have a very sober country. And our government is ready to listen. Case example, the first mask vendor mwenye alipigwa risasi. The moment he was captured in camera, na watu wakaleta shida. He was arrested within the time limit of the law na akapelekwa ndani. Ako kotini. My friend, as we agitate for justice ya watu wenye walikufa June 25th, let's do it through the parameters of the law. Anarchy is not fashionable. Anarchy is destructive. Let no one hype you ya kwamba anarchy is the solution. There are so many ways of agitating your grievances. There are so many ways of engaging the government. My friend, hii maneno ya kurukaruka kila mahali, hiyo ndio tunatofautiana nayo sisi kama vijana wenzenu. Hapo ndio tuko na shida na nyinyi. Sababu commercial activist kazi ni kuitisha pesa, wachome nchi na wanasiasa ya gushi wenye wanapenda maneno ya njia ya mkato. My friend, let me tell you, in our constitution, Article 1 has been over misquoted. Ya kwamba the sovereign power of the people, the sovereign power belongs to the people. Sawa, lakini hamsomangi hapo chini. It must be done within the constitution parameters. Niwaulize aje, when does the office of president is declared vacant? One, through death, he can be impeached, or he is of no sound mind. Lakini hii maneno ya kwenda kwa barabara, ya kurukaruka kila mahali, ya kuchoma magari, my friend, you have the right to demonstrate. And your right ends where mine starts. Right yako imeishia hapa karibu na mapua yangu. Your right is up to this point. Lakini ukiguza mapua tena, now uko kwa territory yangu. So there are parameters of how to demonstrate. Kitu ya kwanza unapeana notice police station 3 days prior. Kuna route unapewa. Upewe protection na the state through police. Uandamane, upeleke petition, malalamishi yako ipelekwe isikize in an orderly manner. But hii maneno sasa mnasema ya kwamba ati ni shutdown, mara sijui ni revolution. My friends, do you know the consequences of a revolution? Ama ni mchezo? Mimi naona watoto wengine hapa, watu mpaka time ya corona walikuwa wanapanga line ya uji kwa high school, wanasema ati heri jeshi. My friend, sisi tumekuwa kwa military na tulikuwa dismissed. Some of us are ex-military. We know how to engage raia. Na sisi kwa sheria yetu chapter 6, raia ni nani? Ukifanyiwa drill, sisi tunaambianga raia, acha nieleze. Raia ni kiumbe cha ajabu kisichoeleweka na kila mara kinapenda kuelekezwa. Huyo ndio raia. Sasa nyinyi mnataka kuteka advantage ya anarchy, you are fashioned anarchy, ya kwamba to an extent ya kwamba sasa mnataka jeshi on the streets. My friend, kafu ya polisi mliona venye iliwakimbiza. Sasa mnataka jeshi. If some of us who are ex-military officers, if I get recalled, my friend, sisi hatubebangi tear gas, sisi hatubebangi pingu, sisi ni grenade, risasi na biscuit kidogo. Na biscuit kisha tunajua kujipanga vitu tutapata hiyo chakula. So tafadhali mkae within the law, mkae na hii polisi. Hii polisi mnatusi na mnafanya nini? My friend, ongea na mtu aliona 1982 ku mtu anajua how military engages. My friend, tafadhali don't provoke the state, don't provoke the executive ilete jeshi. Hamtapenda. Sisi sheria ya kwanza, hakuna kutembea hivi, naona mnatembea tu fua ati polisi anakuulizanga naenda wapi? Nabi, naenda hivi na kama. Hiyo ni kofi. Sisi jeshi hii ya upuzi hatutakangi. Unanieleza unaenda wapi, unatoka wapi specifically, specific information.
Tafadhali, tafadhali, you have a country to protect na the executive. Mi semi upende Ruto, sitaki semi upende, that is your constitutional right. But state listens. State listens. Unajua hii generation tena tumeihub sana TikTok, tunaishi maisha ya Simon Makonde. You want overnight achievement. You want overnight justice. Yani hii maisha ya Simon Makonde mnaikimbiza mbio sana. Ati mtu amepatikana makosa leo, kesho unataka afungwe. Kuna time limit. Give the institutions mandated to give justice time. Hiyo ndio kitu mnafaa kunafuatilia. Lakini maneno pa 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 pa, hiyo ndio mimi sitaki. Na hapo ndio mimi natofautiana na watu wanasema June 25 is a holiday, sijui total shutdown. Total shutdown kitu gani? Mimi shosho yangu akiuza ndio maana naingiliana wapi na maandamano yako wewe Gen Z? Daktari akienda kwa hospitali kutibu mtu anaingilia wapi na maandamano yako? Mimi na suggest hivi, serikali imap a specific area ya watu wote wanataka kupicket hiyo siku. Wafungiwe mahali pap, wapige nduru, wapige nduru mpaka jioni, alafu wakuwe escorted to their various destinations. Lakini hii picketing everywhere, my friend, you don't picket anywhere. That is anarchy. Na tunaona sisi activists wanachukulia hiyo kitu kama mzaha. You are fashioning anarchy to make it appear cool. Ati sababu wewe, ati, my friend, TikTok likes isifanye uchome nchi. Na mimi acha niwaambie, if you provoke the executive, iite jeshi kwa street, na sisi wenye tuliitiwa dismiss tuitwe pale. My friend, utapenda. Sisi kwanza, wewe, polisi, kanjo, chief, hiyo maneno yote, nyinyi wote ni raia. Nyinyi wote mtakuwa viumbe wa ajabu, viumbe wasioeleweka, ambao wanapenda kuelekeza mara kwa mara, na sisi hautapenda. Curfew yetu inaanzanga saa 10. Wacha hii ya polisi ya 6. Na walking, you walk by running. Wacha hivi mnatembea tu town hivi tu, kitambi iko mbele, sijui matako iko wapi. My friend, you walk by running. Sisi watu tunaweza fanya nao kazi kwa hii harakati yote ni askari jela na mahabusu. Hao ndio sheria yetu, at least tunaweza sikizana. Sababu mahabusu wanaheshimu kitu inaitwa hesabu. After every 45 minutes unakaba, unajihesabu. Mko wangapi? Nani amepotea na kwa nini amepotea? So don't invite us in the streets. Wacha sisi watu wenzetu wenye mimi niliacha kwa service wakae kwa misitu huko Boni Forest, 7KR, 3KR, Maroon Commandos, Kahawa Barracks, Laikipia Air Base, hao watu wote wakae pale mpaka hawa wa Eastleigh Air Base wakae kule. Mkiwa invite hapa hamtapenda. Sisi my friend, chakula ikituishia, sheria ilikuwa moja, unaingia the next place unaona chakula. Kuna sheria namba 2. Kifo ya kujitakia ni ya njaa na unaona chakula. So sisi tutakuwa tunaingia pale kwa hoteli, tunaambia Mama Jerry, habari yako mzuri, jeshi imefika. Tunataka chakula, tunakula. Mimi kama platoon commander na simama nauliza bill ni pesa ngapi? Anasema bill ni 6,500. Kila mtu amekula chips na kuku na soda baridi. Nasema sawa, hatujakataa kulipa Mama Jerry. Na kupea namba ya our general Kahariri, wewe ndio uitishe pesa huko. Sisi tunataka tunaenda kuweka order. Na sisi kwa sheria yetu nyumba. Unajua nyumba kulingana na nyinyi raia viumbe wa ajabu. Nyumba ninyi mnajua sijui iko na choo, iko na bafu, sijui iko na balcony. Sisi nyumba ni pahali popote kiumbe kinachoitwa raia kinaweza lala na kiamke. So curfew ya jeshi ikikupata 6 mahali uko tu pap, hata kama ni chini ya mti ulale pale na uanze kung'orota. Sisi tupatane asubuhi. Na hiyo discipline mkiitaka, juu naona vijana wazazi mnachocha vijana sana. If you want that discipline, then let's be our guest. Na mimi nataka kushukuru sana watu niliacha huko Likoni, huko Lamu. Warrant Officer 1 Kipchirchir Bararot, na kuheshimu bado saa. Wachira Waruru, na kuheshimu bado saa. Ogalo Okelo, na kuheshimu sana. Rashid Abdalla, na kuheshimu. Mimi mlikuwa mnaniita akili mingi. But if you recall me back sir, I'm at your service. Mimi nimekaa na hii raia miaka yote, nimeona ni wakora, ni watu hawapendi maelekezo, ni viumbe za ajabu venye ulituambia. Mimi nitakuwa platoon commander hapa. Hapa mnajifanya sana mnajua Moi Avenue napenda na Ronald Ngala na Tom Mboya huko. Huko ndio mimi nitaweka platoon. Mimi nitakuwa platoon commander. Na order mtapata order. Nyinyi na polisi yenye mnadharau hawa polisi mnaita sijui D minus sijui nini. Kitu ya kwanza, you don't engage a military officer venye mnakaribia karibia polisi. Naona mnauliza ati hivi ati unapumua kama una mimba. Hiyo upuzi. Hiyo upuzi msijaribu na jeshi. Unajua mimi juzi pale wakati nilikuwa dismissed nikaingiwa na hii euphoria. Nikaona watu wamepita pale pale Maroon Commandos.
Wanaambia jeshi, jeshi. Mimi nikaona warrant officer amekauka, base commander. Akaacha watoto wapite pole pole, tukapita. Lakini venye aliona mnashangilia ati jeshi, ati you join. Niona amechukua kirauni, akainama hivi, akatoa handkerchief, akajipanguza. Mimi sababu najua tulikuwa na raia hawajui. Mimi nikaelewa lugha. Nikaona huyu mzee ameona watoto kitu wanalilia hawajui. Unajua mtoto akililia embe tena umpe atakuwa amejikatakata sana. Warrant officer Maroon Commandos alishangaa watu wanatuita kwa street, wanatujua sasa. Because there's only two ways you attain power. Through the ballot. Through the ballot, through democratically elected government. You can only remove it through the ballot. Hii maneno ya anarchy, you people, you are behind the law. Hapo ndio mnajificha to cause anarchy. Tafadhali, you have the country to protect. Na mimi na advocate for justice na reforms ifanyike. Do I say there are no reforms carrying on? They are there. Are they efficient? Somehow. Is there room for improvement? Yes. Lakini tafadhali, there's no anarchy. June 25th is not a holiday. No country should be shut down. Tafadhali, let's do things in accordance in parameters of the law. Asanteni sana. Mimi naitwa Boni.